Naam, karibu tena mtazamaji. Leo kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti tunajadili jinsi wasanii walio na wanaoishi na ulemavu wanatumia sanaa kujieleza na kutetea haki zao katika jamii. Tayari ndo hawa unawaona studioni, Paul Mugambi, kipofu number 1.
Mpofu number one.
Mpofu number 1.
Naam.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Shukran.
Na kando yake ni Lal Dagi, tulimtambulisha awali, ambaye ana ulemavu wa kusikia. Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Nianze na nani sasa?
Anza na Laldagi, hamna noma.
Tuanze na Lal Dagi.
Yeah.
Asante.
Anasema shukrani. Na karibu, tueleze historia yako. Ilikuwa vipi? Ulizaliwa ukiwa na ulemavu wa kusikia au ilikuwaje kwamba ukajipata katika hali hii?
Asante sana. Mimi nilizaliwa nikiwa nasikia, alafu kwa muda mchache nilipokuwa nikiwa naota nikiwa kijana, karibu mama yangu nikiwa miaka kama 2 hivi, kuna vile mama aliondoka, alafu sasa nikawa naishi na step mother, mama yangu, na wakati huu nikawa mgonjwa, sijui hata nini ilifanyika, nikawa mgonjwa nikiwa mkubwa. Alafu muda huo ndio nikawa kama miaka 5 hivi nikawa sisikii. Wakatafuta hospitali popote kule wajaribu ili waweze kutatua shida hiyo, lakini baadaye ndio wakaambiwa mtoto huyu hasikii.
Walikuwa tayari wameelezwa tatizo lako ni lipi ama iligunduliwa baadaye kwamba ulikuwa unaugua ugonjwa gani?
Sikuelewa ni ugonjwa upi, mimi nilijua tu nilikuwa mgonjwa. Lakini baadaye ndio juu mama angekuwepo pale angenieleza. Sasa nilikuwa na mama ule wa kambo ndio tuko naishi naye. So baadaye ndio miaka 5 hivi nikajikuta sisikii. Baadaye ndio nikapelekwa shule inaitwa Mumias, nikaenda pale nikaenda kusoma, hiyo ni shule ya msingi, lakini sikumaliza, nikaenda shule nyingine Kisumu, shule upande unaitwa Bondo, nikaenda shule kule na nikaenda nikamaliza shule kule. Baadaye nilikuwa napenda sana muziki, nilikuwa nataka kuwa mwanamuziki nikiwa hata shuleni kule, nikiwa shule ya msingi nilikuwa najifunza sana mambo ya muziki, na kuna wale walikuwa wananihimiza sana niwe mwanamuziki, lakini muda huo juu sisikii nikawa tu ninacheza ile kudance peke yake. Lakini baadaye nikakaa Kisumu kwa muda mrefu, nikawa mkubwa nikiwa tu naishi na babangu na ule mama wa kambo. Baadaye ndio nilipomaliza shule nikaendelea tu, lakini bado ile wazo langu la kuwa mwanamuziki ilikuwa bado nafikiria, na hata sikuwa najua ni changamoto gani nitakazopitia. Nikasema mimi nataka tu kuwa mwanamuziki, changamoto sitaziangalia kwa sasa, lakini nitajaribu tu niwe mwanamuziki. Sikuwa najua changamoto zile nitapitia baadaye. Baadaye nilipomaliza darasa la 8 kule, nikaja nikasema sasa hata nikiimba sauti itatoka wapi, nitafanya nini? Juu mimi mwenyewe sisikii na sina sauti. Nikamaliza shule ya msingi, nikaanza kutafuta tu mahali vile naweza jaribu kuimba. Nikawa na changamoto hapa na pale. Baadaye nikaja Nairobi, nikawa naishi na binamu yangu upande wa Dandora kule. Nikaanza kumuuliza sasa nitaweza kuimba aje? Nikasema ndio mimi hii nyimbo ambayo ile inasema mimi I'm proud to be Kenyan. Hiyo sasa hiyo ndio nikajaribu, nikasema nitaimba vipi? Nikapata rafiki yangu pale, nikamwambia basi mimi nitaimba nyimbo yenyewe kwa ishara, lakini wewe utatoa sauti. Tukajaribu changamoto hapa na pale, tukajaribu, lakini wakati mwingine unakuta nashushika moyo kwa sababu ya changamoto zile niko nazo kama mtu mwenye ulemavu. Lakini nikasema sitakata tamaa, nikaendelea, nikaendelea. Baadaye nikaenda Mombasa, nikaishi Mombasa kwa muda kiasi. Nikajaribu, nilikuwa nataka pia nitafute mtu ambaye atanipatia. Nikaenda kule Mombasa mahali fulani, nikawa naishi kule. Nikasema wacha nirudi tena Nairobi. Nikarudi Nairobi, sasa naishi upande wa Kitengela, na maisha yakawa si rahisi vile, lakini nikawa na changamoto hapa na pale, na nikasema sitakata tamaa, nitajaribu. Kwa mfano tunaona kuna watu wengi ambao wamesifika sana, wameinuka sana, na watu pengine hawana ulemavu. Lakini sisi watu wenye ulemavu wakati mwingi sana hatuna sifa hizo, hatuinuliwi na hata hatuangaliwi. Na mambo mengi pia hata kufanya yanagharimu pesa. Kwa hivyo nikasema pengine kukatokea mtu ambaye anaweza guzwa tu ajaribu tu kutuinua sisi ama kuniinua mimi.
Ndio kuna wakati mmoja nilikutana na Paul, najua tushaikutana tena. Kuna wakati tulikutana na Paul na nilikuwa na mkalimani wangu, tukaongea, nikaanza kumuuliza zile changamoto pia napitia, lakini muda hatukuweza kukutana juu alikuwa na shughuli hapa na pale. Sasa hatukuweza kukutana pamoja ili tuweze kusaidiana kuongea, lakini tulikuwa tunaongea na simu, lakini mimi kupitia kwa mkalimani wangu na pia kwa arafa fupi tulikuwa tunaongea. Kukawa tu changamoto hapa na pale, lakini pia niliweza kutoa mziki hapa na pale pia nikaweza. Lakini ningependa sasa nikaenda nikatafuta mahali naweza pata studio ili niweze nikafanya ile nyimbo ambayo mmeona tumeimba na Nonini ile ya Champion. Nikasema naweza rekodi wapi nyimbo hii? Alafu pale ndio nikamkuta Nonini pale akanisaidia. Kulikuwa na vijana, kuna ile youth fund hapo youth fund, wakajaribu kunisaidia kiasi pale. Nikasema tafadhali tu, nikasaidiwa ili niweze nikarekodi nyimbo yangu, kwa kuwa watu wale ambao vijana ambao wanasikia wengi wameitisha pesa kwenye youth fund na wanasaidika, lakini sisi wenye ulemavu wakati mwingine inakuwa pia ni changamoto. Lakini nikasema bado tu hata mimi nitaweza kuimba kama ule mwingine, kwa hivyo niweze nikasaidiwa. Changamoto nikapitia pale, lakini nikaweza kurekodi nyimbo ile ile ambayo tumeisikia, na nilitaka katika nyimbo hiyo watu wajue, katika nyimbo hiyo watu wajue changamoto ambazo watu wana ulemavu wanapitia wakitaka kufanya sanaa zao, aidha ni uimbaji ama mambo mengine yoyote.
Naam, atatueleza mengi zaidi kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini sasa tumhusishe Paul Mugambi. Na mtazamaji, niwie radhi sijamtambulisha mkalimani wetu, na anaitwa William Sila, si mgeni kwako kwa sababu ndiye anawahudumia watu wanaoishi na ulemavu hapa kwenye KTN News. Karibu sana William, nilikusahau, pole. Na labda sasa tumuulize Paul Mugambi, tueleze kidogo kukuhusu. Ulizaliwa ukiwa na ulemavu wa kuona au ulijipata vipi katika hali hii, na labda katika maisha yako ya utotoni ulipatwa na changamoto zipi mpaka mahali ambapo umefikia leo?
Naam, shukran. Nilikuwa na shida za macho udogoni, lakini sio vile sana. Kama vile ulipata kusikia katika ule wimbo ulipata kucheza wa heshima kwa fimbo yangu, nilipata kuintroduce ya kwamba ilikuwa mwaka 97 tarehe 27, ambapo siwezi kasahau kwa sababu tarehe ile ndio niliweza kupofuka, sababu watu walikuwa wakipigana hapo mahali, kisha nikagongwa macho, nikaona rangi zote ulimwenguni, hudhurungi, nyeupe, nyekundu, zote zote kabisa. Alafu ndiposa nikapeleka hospitali, nikapata madawa ambayo yasiyofaa, lakini ikabidi nikubali maisha, kwa sababu usipojikubali kama mtu ambaye aliye na ulemavu hauwezi ukafaulu katika maisha. Kwa hivyo ikawa ni hali sio hali, lakini baadaye kwa kukubali iliyotendeka na kuwasamehe waliotenda lile jambo, niliweza kufaulu katika kujisukuma katika maisha na kuwa kielelezo chema katika jamii, hasa katika mambo ya uhamasishaji kuhusu ulemavu. Sababu ukitazama nyimbo zangu mara nyingi nimezitunga kuhusu haki za watu walio na ulemavu na jinsi wanavyoweza kuhusishwa katika jamii na kupata kuratibishwa katika mambo ya kimaendeleo na kudai haki zao.
Na ilifikia wapi ambapo ukaanza kujitambulisha kama mpofu number 1? Hilo jina lilitokana na nini ama linahusu nini?
Mpofu namba 1 ni jina, yani nilitazama nikaangalia kwamba kulingana na vile tunavyopambana kueleza watu wapunguze unyanyapaa ama ubaguzi kuhusu watu walio na ulemavu, na tunakataa kuitwa hizi ngeli za kivi, kiatu, kiwete, vitu kama hizo, kiti, hizo vitu ambazo zina uhai, ngeli ya kivi. Na mimi nikasema mbona nisipatie jina kipofu uhai, niite mpofu. Kwa hivyo ikiwa na mpofu itakuwa ni mtu watu, mtoto watoto. Kwa hivyo nikasema kwa sababu hakuna msanii mwingine ambaye amejitokeza na hili jina lililo na bana yake, nijiite mpofu namba 1, kwa sababu naamini ninapofanya kazi ya kisanii ninafanya kama namba 1, hautapata mwingine. Kwani ukisikia mpofu mwingine ambaye ni msanii ambaye anaitwa jina kama hilo, jua ni fake.
Naam, naam. Labda sasa tumhusishe pia Laldagi, amekuwa akizungumza kuhusu changamoto ambazo watu wanaoishi na ulemavu wamekuwa wakikumbana nazo katika jamii.
Ndio.
Umezungumzia sana kutoka miaka ya utotoni hadi mahali ambapo umefika sasa, unarekodi muziki, unasema bado mnakumbwa na changamoto. Ni changamoto za aina gani ambazo mmekuwa mkikumbana nazo katika jamii kama watu wanaoishi na ulemavu?
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano, unakuta watu ambao ukienda katika tamasha fulani kule, unakuta watu kama sisi watu walikwi. Pengine unamtumia arafa fupi, unamwambia hata mimi ningependa kuimba, lakini anashindwa vile wewe pia utaweza kuimba. Na sote tunataka pia haki sawa. Wale wanapoalikwa, hata sisi ambao hatusikii pia tuweze tukaalikwa. Na unakuta wale ambao wanasikia ama hawana ulemavu wote wanaalikwa sana sana katika tamasha kubwa kubwa hata za kitaifa, lakini sisi hatualikwi. Kwa mfano Paul hapa anaweza alikwa juu ana sauti. Mimi pia hapo nakuwa na changamoto juu sina sauti wakati huo. Lakini ingekuwa vyema sisi pia tujumuishwe pale na tualikwe kote, hata sisi tuweze tukajulikana na tuweze kuimba, na hayo yote yatatusaidia.
Na unaposema kwamba hamwalikwi kwenye tamasha kama hizi, labda kwa mfano unapoalikwa kwenye tamasha ambapo watu wanaosikia wako pale, unawasiliana nao vipi? Muziki wako unauimba vipi ili waweze kuelewa ambacho unakizungumzia?
Ninapoalikwa katika tamasha fulani na mimi hucheza mziki wa kufokafoka, mimi huwa na DJ pale ambaye kuna sauti pale, anaweka kama tuseme DVD ile anaiweka, alafu mimi sasa pale tu nikutumia ishara. Kwa hivyo watu wanasikia sauti pale, alafu mimi tu nikupelekana na sauti yenyewe. Kwa hivyo watu wataona ishara zile ambazo ninazofanya zinaambatana na sauti ambayo inayotoka kwenye santuri ile.
Na labda kando na tamasha, kuna mahala ambapo unapeleka video zako au muziki wako, labda tuseme kwenye runinga, kwenye redio na labda makanisani, mashuleni, na watu wanaupokea vipi muziki wako? Wanaukubali au unapata na changamoto pia katika maeneo hayo?
Hapo nina changamoto kubwa sana. Kwa mfano nikileta katika runinga inakuwa ni vigumu sana watu kukubali mziki wangu. Pengine nawapatia kama DVD pale waweze kuicheza ili watu wakaweza kujua kumbe kuna mtu kama mimi. Wengine wanakuahidi, wanakwambia nitafanya hivyo, nitafanya vile, lakini baadaye anasahau. Wakati mwingine tu ni kuahidiwa, kuahidiwa tu kwa mdomo tu, lakini matendo hakuna. Baadaye unajaribu kumpigia, pengine hata simu amezima ama anakuachilia tu vile. Na unakuta wakati huo kama isipochezwa basi watu hawatajua. Kwa hivyo ningependa hata wale ambao viziwi wako upande mwingine, wale ambao hawasikii, wana ulemavu wa kutosikia, wako mahali tofauti tofauti, pia hao wangependa pia kualikwa na kujua pia kuna tunaweza fanya kama watu wengine. Kwa hivyo singependa mambo kama haya yaendelee, yanaleta changamoto kubwa sana.
Ningependa kuchangia kidogo.
Naam, naam Paul.
Ningependa kusema kwamba wasanii walemavu wanazipitia changamoto nyingi sana, sababu kuna ule uwakilishi katika vyama vingi vya muziki hatupo na sauti zetu hazisikiki. Pili, katika nyumba nyingi za habari na mawasiliano hazituhusishi. Kwa hivyo unapata kwa muda mwingi nyimbo zetu hazichezi vile inavyotakikana. Na ukijaribu kutazama Kenya na nchi zingine za kimataifa, wasanii walio na ulemavu wanafanya vizuri sana katika nyanja za kimuziki ama katika uigizaji, hasa kwa sababu kuna mambo mengi kuhusu ulemavu ambapo hata mtu mwingine ambaye hana ulemavu akieleza kuhusu ulemavu haiwezi kaleta ile dhana ya kweli, kwa sababu unapata ndio tuna ulemavu lakini sauti zetu hazisikiki vile inavyotakikana. Ukiniuliza mimi nilianza muziki miaka kadhaa iliyopita, lakini bado sijafika pale ninapotakikana. Na ukijaribu kusikiza nyimbo zangu, ama kweli ni mistari iliyokwenda shule, makamuzi ya hali ya juu, lakini unapata kwamba bado sijafika jinsi inavyotakikana. Lakini ukipata kusikiza wale ambao husikiza muziki wangu wenyewe wamenikubali, mpaka ninao mashabiki ambao hunitisha muziki wangu kupitia social media, yani Facebook pale ama Twitter, napata kuna wale nawauzia, kuna wengine hata wananunua hata zaidi ya vile inavyotakikana. Lakini sasa ile uhamasisho katika vyombo vya habari haijatokea jinsi inavyotakikana. Pia kodi, pengine video inakuwa ni tofauti. Kwa ukichukua mfano kama mimi, Ukiniuliza jinsi hiyo video ilivyotokea, licha ya kwamba nilihusishwa katika ule utengenezaji ama wa kutengeneza ile video kama imetokea vizuri, ndio nitakubali sababu nilielezewa na mtu mwingine.
Naam.
Na pili, nilishiriki katika ile kuleta ile idea katika mezani ile ya ule wimbo. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwangu pengine kusema ya kwamba ile video imefika ile kiwango, licha ya kwamba watu wengi wameikubali. Inapaswa tupatie ile nafasi katika redio zetu, katika runinga, na pili katika pengine Pulse ama Nairobian pale wanaweza tafuta kakolam ya kuleta wasanii walemavu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunafanya ambayo hayajatambulika na pengine kuna watu wangependa kujihusisha na sisi.
Na kuna nyimbo nyingi ambazo umezitunga na baadhi ya nyimbo hizo zinaonekana kuegemea upande wa haki kwa watu wanaoishi na ulemavu, na umepokea tuzo nyingi, eh?
Ama naam.
Umepokea tuzo nyingi kwa kutetea haki za watu wanaoishi na ulemavu. Labda kwa wale ambao hawakuona ile video tuliyotangulia kuicheza ile ya heshima kwa fimbo yangu, ama wimbo mwingine ambao umetunga kuhusiana na haki za watu wanaoishi na ulemavu, labda utupatie kionjo tu, hata kama ni stanza moja tu, utueleze ndio watu wapate kuona ile ni sauti yako kweli ama pale kwenye video unatuhadaa pole. Hebu kidogo tu tuonyeshe tusikie sauti yako.
Nilizaliwa kitambo, usije ukaleta majigambo. Ulemavu ni moja yangu ya zangu urembo. Ukitaka muulize ule Ocampo, wa kule ng'ambo, wanaita disability, yani kwa lugha ya Kimombo. Kweli dunia ina mambo, wanajua mambo, wanajua hesabu ya wanyamapori, kina simba na ndovu, lakini wanakopi walemavu. Ewe kazana, pambana, jitetee kama habari ndio hiyo. Ni Mpofu number 1 ndani ya KTN News. Hiyo wimbo unaitwa Never Never Ever Give Up.
No.
Najaribu kuhamasisha watu, yani wasipoteze matumaini katika maisha.
I will never ever give up.
Pia mimi mwenyewe nimetoboa katika maisha, nimeweza kupambana. Kwa hivyo wasipoteze hata kama wanapitia changamoto nyingi, kwa sababu napata ya kwamba haki za walemavu zinavunjwa, lakini bado watu kuna wanapoteza matumaini. Hata kwa watu ambao hawana ulemavu, kuna watu wengine ambao wanaogopa kukabiliana na maisha. So najaribu kuambia kwamba wasipoteze matumaini, wataweza kufaulu siku moja, Mola atawajalia.
Naam, labda pia Lal Dagi, sijui kama unaweza kutuimbia kidogo stanza moja na wewe pia urap kama yeye, eh? Yes, ndiyo msanii wa kurap hapa sasa.
Foka foka basi.
Anatufanyia mambo, eh? Na wewe ufuate.
Hapa itakuwa changamoto. Itakuwa changamoto kwa sababu mi huwa na yule ambaye unifokea ama mkalimani wangu yule ambaye tumefanya kazi naye kwa muda mrefu, yeye
Unaweza jaribu tu.
Tunaweza jaribu.
ndiye anaweza jaribu.
Unaweza jaribu.
William, unaweza jaribu leo. Challenge.
Muziki wenyewe juu sijui itakuwa ngumu. Anasema mimi nilizaliwa nikiwa kipofu, nikiwa sisikii, lakini nimeenda shule nikasoma na najua sote tutaweza.
Na
Umejaribu?
hata wewe umejaribu kidogo, eh?
Umejaribu.
Naam, lakini tueleze muziki wako huo unaimba kuhusu nini? Mambo ambayo yanajitokeza kwenye muziki wako ni mambo ya aina gani? Kuna ile video mwelekezi wangu ataicheza kidogo kuhusu Mkenya, yeye anasema mimi ni Mkenya halisi, kitu kama hicho. Tueleze muziki wako unahusu nini?
Muziki wangu hiyo ambayo inaongea juu ya Mkenya, nilikuwa nafurahia, najivunia kuwa Mkenya kwa sababu Kenya ni nchi maridadi, na nikaona vile mimi ni Mkenya nikafurahia. Wakati wa kwanza sikuwa najua vile ningefanya. Nikaona Kenya kuna rais mzuri, kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea, na nilikuwa naona historia ya Kenya vile tulipata uhuru wetu. Nikajivunia sana kuona wale walipigania uhuru, na nikafurahi, nikasema hapa nafikiri nitaanza kuandika nyimbo. Pale pale nikatunga nyimbo yenyewe nikaandika, lakini sikuwa najua vile ningefanya. Juu nilikuwa najua kuna watu ambao hawasikii, pengine hata hawajui tulipata aje uhuru wetu. Sasa nikataka pia kuwajulisha hayo. Ndio inamaanisha mimi ni Mkenya.
Kwa hivyo unaimba kuhusu masuala ya taifa, uzalendo na mambo kama haya, ama unaimba kuhusu mambo mengine tofauti?
Naimba pia mengine tofauti kama hii ambayo inaitwa Champion. Hiyo pia nimeimba mambo tofauti. Kuna nyingine ambayo naimba ni mpya ambayo ina kuhusu mapenzi yanayosikika moyoni. Hiyo ni wimbo ambayo naimba na marafiki zangu ambao tuko nao kule Kitengela, ambao tutafanya collab nao upande wa Kitengela. Hiyo ni wimbo mpya ambao utatokea hivi karibuni.
Kuna jamaa anaitwa Digi ambayo tutaimba pamoja naye kolabo, tumefanya kazi na yeye kwa muda mrefu. Kuna mmoja anaitwa Hustle, tunajiita Hustle, ambayo ni mziki wetu ambayo ni jina tu za kisanii ambayo tutaimba pamoja kolabo nao. Ni wimbo mpya ambao unasema mapenzi yanayosikika moyoni.
Naam.
Kwa hivyo ndio wimbo ambao nitakuwa nao, lakini tumekuwa na changamoto pale pale, na tunaongea pia kuhusu mambo ambayo ya ubakaji na mambo ambayo yanaendelea pia watu wanaopitia ulemavu wako nayo.
Naam. Na mnapoona labda kupitia ule wimbo ambao umeuimba Paul, unasema kwamba ni kana kwamba mnadharauliwa katika jamii mnapopita pale. Kitu ambacho kilinivutia katika ule wimbo ni pale ambapo unasema unapopita kule mitaani, unapogusa mtu na fimbo yako anaonekana
Unahepa kama nyoka, utadhania kwamba fimbo ya karibu haiui nyoka.
Naam.
Yeah.
Unahisi kuwa hali inaweza kubadilishwa vipi katika jamii, ama hali imebadilika ikilinganishwa na vile ilivyokuwa miaka ya nyuma? Kwa sababu tunaona wasanii wengi, watu wengi wanaoishi na ulemavu sasa wameanza kujitokeza. Ni kwamba hali imeanza kubadilika katika jamii ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Ndio, naam, imeanza kubadilika kwa asilimia kiwango fulani, walakini bado kuna hizo changamoto. Kwa mfano, si watu wengi wanaelewa kuhusu hii fimbo, kwa sababu unapata hata nikitembea barabarani mjini, kuna mtu anaweza kukanyaga ama nikimguza naye anakimbia, kwa sababu anafikiria ni kitu ambayo imemguza, aelewi ya kwamba huyu ni mtu ambaye haoni, anaweza tembea barabarani kama wale watu wengine. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba ndio kuna dhana ndio zimeweza kubadilika kiasi, lakini bado tungali na njia ndefu ya kufikia pale tunapotakikana, kwa sababu ndoto zetu ni ya kwamba siku moja itafika ambapo mtu aliye na upofu ataweza kutembea katika barabara za mjini wa Nairobi akiwa peke yake bila kugongwa pengine na gari, ama pengine mtu bila kushangaa, ama mtu akikutazama aweze akaanza kuzungumza aseme ya kwamba yule jamaa aone anatembea vizuri, ama akiona uko karibu kuingia katika shimo na kuvuta badala ya kuzungumza na wewe kabla ya ndio posa mpate kuelewana.
Naam.
Kwa sababu unapata ule mambo ya walemavu ndio serikali imejaribu kupitia shirika lake na National Council ambalo pia mimi ni mratibu wake mjini Nairobi. Tuna hamasisho ndio zimeweza kujitokeza na pia walemavu wameweza kujitokeza, lakini bado hatujafika kile kiwango kinachotakikana cha uhamasisho.
Naam. Naam, Laldagi, pia unahisi kuwa mambo yamebadilika ikilinganishwa na miaka ile ya nyuma, ama unaona kwamba ni nini ambacho kinahitajika kufanywa katika jamii ili mjihisi, watu wanaoishi na ulemavu wajihisi kwamba wanakubaliwa, wanachukuliwa kama Wakenya wengine?
Wakati nyakati za zamani mambo yalikuwa magumu kitambo. Kuna ile tulikuwa tunapigania haki za watu. Hiyo ilikuwa inatuonyesha ya kwamba, ngoja kidogo, kuna MSOK, hiyo ni rights ambazo tulikuwa watu walikuwa wanapigania. Niongea about like now copyright. Kitambo hakukuwa na mambo ile ya copyright, hawakuwa wanafuatilia sana. Hiyo ni copyright of music copyright of Kenya. Hapo unakuta wakati huu wamebadilika sana, kwa kuwa hata sisi wanatuhusisha katika kitu fulani ambacho tumebuni ama wimbo fulani ambayo tumebuni. Wakati wa kitambo hakukuwa hiyo, lakini wakati wa sasa tunajaribu, tunaonekana inawezekana. Na pia unakuta watu katika serikalini, unakuta hakuna watu ambao wameandikwa pale ama kupata kazi katika serikali kule, watu wenye ulemavu tofauti tofauti. Pengine ni mambo tu tunaongea lakini hayafanyiki, na watu hawahimizwi ya kwamba hata watu waweze kupata kazi kule. Kwa hivyo tunaona ni kama wakati huu pia wamejaribu kiasi, lakini bado haujafika mahali unafaa.
Wewe umeajiriwa
Mimi sifanyi kazi. Mimi huwa natafuta tu kazi tofauti hapa na pale, pengine katika factory fulani hapa na pale, kila kama casual hivi.
na inakuwa rahisi kwako kupata hizo nafasi za ajira za kandarasi hizo na vitu kama?
Si rahisi, lakini wakati unategemea tu na mtu fulani, pengine waweza akaniona akanihurumia tu akanipa kazi, lakini ni ngumu, wakati mwingine ni changamoto.
Naam.
Pengine tu mtu aguzwe tu ndio anipe kazi.
Naam. Paul, kama mtu ambaye anatetea haki za watu wanaoishi na ulemavu, je, unakumbwa na changamoto zipi ama mambo umeanza kusikizwa?
Umeanza kupewa sikio? Na je, katika kupigania, kwa sababu katiba mpya inapigania nafasi sawa za ajira kwa kila mmoja bila kubaguliwa, je, unaona hali imeanza kuwa hivyo katika jamii, iwe ni katika mashirika ya kibinafsi au hata katika mashirika ya kiserikali, kwa watu wanaoishi na ulemavu kupata nafasi za ajira?
Naweza sema ya kwamba kulingana na katiba ipo sawa, lakini utekelezaji ndio shida kubwa tulionayo katika nchi yetu Kenya. Katika ukitazama katika ile katiba sehemu ya 55, sehemu ya 54 na sehemu ya 27 inayozungumzia kuhusu mambo ya uakifishaji ama accessibility ya mambo ya uajiri katika inahitajika kuwa 5% katika serikali ama katika hizi kampuni za kibinafsi bado haijatekelezwa. Kwa nikupatia mfano ama nikupa ukweli wa mambo ni ya kwamba hata serikali yenyewe 1% haijafika. Kwa hivyo bado tungali, ndiposa nikakueleza ya kwamba hatujafika. Kwa hivyo unapata ya kwamba bado kazi ipo ya kutetea haki za walemavu, na pili kuleta wale watu walio na ulemavu wapate kujua hizi kazi zipo, sababu muda mwingi mashirika mengi nchini wanapata kuleta yale matangazo katika magazeti, na sio walemavu wengi wanaweza kusoma yale magazeti. Kwa hivyo tunapata kuwahamasisha pia wapate kubadili ama wapate kuongeza jinsi ya kuweza kuwafikia walemavu katika njia nyingine, ndipo waweze kupata hizi kazi, sababu naamini ya kwamba kazi zipo, ile utekelezaji ndio shida, na pili kuleta yale mazingira ya kazi yawe bora katika mtu yote aliye na ulemavu, kwa sababu unaweza pata ya kwamba pengine ukiajiri mtu aliye na ulemavu aina yoyote, unapaswa kuhakikisha kwamba yale mazingira yako sawa.
Naam.
Kwa mfano, huwezi ukaniajiri tuseme kama mimi, alafu pengine ile tarakilishi ya kwako haina software ya sauti, ama tuseme ya kwamba una aliye na ulemavu wa kutosikia, alafu pengine unafanya mkutano na yule mkalimani, ama tuseme ya kwamba unapokuwa katika zile unakuwa na stairs badala ya kuwa na zile lift katika building, itakuwa vigumu kwa yule aliye na ulemavu wa viungo ama asiyeona ambaye anataka kujitegemea kuja katika ile afisi. Kwa hivyo changamoto zipo.
Naam, shukrani sana Paul. Naomba nitakukatiza kwa sababu kidogo muda umetupatia kisogo, lakini nawashukuru sana wageni wangu kwa kufika studioni leo kuzungumzia masuala yanayohusu haki za watu wanaoishi na ulemavu, na ni wito kwetu sote kupromote, kuunga mkono hao waimbaji wanaoishi na ulemavu kwa kununua video zao, kwa kusikiza muziki wao, na labda watajihisi kuwa wao pia wanakubalika katika jamii, badala ya kuwadharau, badala ya kuwaona ni kama hawako kamili. Wametueleza kuwa wao pia ni binadamu kama sisi wote, kwa hivyo hakuna haja ya kuwadharau. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo cha Jukwaa la KTN, mwelekezi wangu Bramwell, wapiga picha, wanasasauti, mafundi wa mitambo, William Sila kwa kuniletea wageni na kutuelezea yale yanayosemwa kupitia kwa Laldagi. Shukrani sana mtazamaji, nimekuwa wako Zubeida Koome. Usiende mbali, kwani Mashirima Kapombe yuko studioni kwa taarifa za KTN leo Ijumaa. Tumekuandalia makala maalum katika sehemu yetu ya Itambue Kenya ama Tembea Kenya. Kwa hivyo usiende mbali, tunakuacha na video ya Never Give Up ambayo imeimbwa na Paul Mugambi. Tukutane tena siku ya Jumatatu na kutakia wikendi njema, uwe na usiku mwema.